Akiongea akiwa mapumzikoni kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita, Msafiri Renatus anaelezea jinsi alivyonusurika kifo kwa kuchomwa na kisu cha mbavu na mtoto wake.
Niko mitaani, nikitaka kuondoka nyumbani roho inagoma. Mwisho nikachukua tu pikipiki kaanza kuondoka. Ile nakaribia hivi tu kama kidogo nyumbani, nikapigiwa simu na mpangaji wangu, yani kama ni mwipo wangu lakini mpangaji wangu. Jomba, huku kuna watu wanafanya fujo, wanampiga mama bila sababu. Basi na mimi kwa vile nilikuwa nimekaribia nyumbani, kwa ina haja ya kurudi polisi. Nikamna jamaa yangu nikamwona jirani, nikamwambia lakini nimepigwa simu. Kuna watu wale wangu kwangu wanampiga mke wangu, sijajua ni nani, lakini sasa kulingana kama kweli wanampiga yule mama ni mjamzito. Tukafika pale getini. Basi tukafika pale, kwa hiyo alikuwa amekuja na bodaboda wanne na mimi tuko wawili na jirani yangu. Sasa ndivyo naingia hivi, nikaona damu, nikasema basi umekuta hamna usalama. Nafunua mlango hivi, nakutana na mtu anatoka sasa na kisu. Yaani shida yake kwa nipige kwenye roho, ni kama nimempiga jembe. Nilipompiga jembe, basi akapiga kushoto. Alipopiga kushoto, akakingoa. Alipokingoa tena akanipiga kwenye sikio.
Aidha, Renatus anasema kijana wake huyo alitoroka na mama yake tangu 2013 na kuja kurudi 2022 huku akidai mali.
Huyu mwanangu mimi sikuwa nao watoto wao, maana huyu mwanamke alitoroka nao 2013. Watoto wake mimi nilikuwa natuma tu msaada kuwasomesha shule. Lakini baadaye huyu kijana akaja kaferi huko kwa Moshi. Bisi ndio ile kuja sio sasa kuja kufuata mambo yake. Lakini mchongo ni kuanzia kwa mama yake, mama yake walikaa. Kwa sababu siku wanatoka Moshi walienda moja kwa moja kwa mama yake. Na usiku huo tukio walitoka kule wakafanya tukio, mama akatoka kwa mama yake.
Kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Geita, Dr. Pascal Mjuni anasema walimpokea mgonjwa huyo akiwa na hali mbaya, wakampatia matibabu na sasa anaendelea vizuri na muda wowote watamruhusu.
Huyo mgonjwa alipokelewa na madaktari wetu waliweza kumuona kwa wakati na aliweza kupatiwa huduma za kidharura, ikiwa pamoja na aliweza kuongezewa damu na baadaye alipelekwa katika chumba cha upasuaji kwa ajili ya matibabu mengine. Baada ya kuenda kwenye chumba cha upasuaji, hali yake mgonjwa iliendelea kuimarika, kwa maana alifanyiwa upasuaji na kuangalia sehemu ambazo zilikuwa zina majeraha kupatiwa matibabu kwa kadiri ya miongozo yetu ilivyo.
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.